Wasiofahamu kutoka eneo bunge la Khwisero walaghaiwa pesa kwa kudanganywa watasajiliwa kwa mpango wa Inua Jamii, ndoto ambayo haijatimia tangu Januari mwaka huu.
Ilikuwa Januari tarehe 13, nikapigiwa simu na mzee wa mtaa akiniambia kuna afisa Khwisero anataka watu wa, amemwambia atafute watu watano. Aliniambia hii program ya nini, program ya Inua Jamii ilikuwa wanaendelea kuandikisha watu. Sasa akaniambia huyo ofisa amekuja huku, amepewa transfer ya huku. Sasa yeye alikuwa anataka akuwe na watu wake,
Mzee wa mtaa aliwapasha ujumbe huo, aliwaambia kila mmoja atagharamikia shilingi 2,000 za usajili.
lakini tutafute 2,000 twende nazo ndio atuingize kwa hiyo program ya Inua Jamii.
Huyo ofisa ilikuwa atusaidie kwa sababu tulikuwa na groups tatu, tulikuwa na shughuli yenye ilikuwa imetokezea eti hii ya pesa ya Inua Jamii. Sasa ilikuwa inakuja kwa vikundi tatu, kwa wale wajane, watoto mayatima na wale wenye hawajiwezi.
Tuambia akituingiza kwa system, kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunapata shilingi 2,000 za kusaidia watoto mpaka vile mtoto atafikisha miaka 18.
Ni hali iliyowapelekea kukopa pesa na hata kutumia karo waliokuwa nayo.
Sikuwako na kitu, sikukuwa na chochote. Sasa vile nilisikia eti tutembee na 2,000, ilinibidi niende kwa chama nikakopa tu. Sasa ndio hiyo, hata hiyo deni ndio bado wananidai, na ilikuwa pesa ya kuzaa. 400 times tuseme kama miezi 8 hivi, hiyo ni 3200 plus the original. Sasa hiyo ni 5,000 plus. Yenye hata sijui, yenye sijui hata nitatoa wapi.
Kwa nyumba nilikuwa na shilingi 1,500 school fees ya mtoto. Ikanibidi nisipeleke hiyo pesa kwa shule, nikaanza kung'ang'ana vile nitapata shilingi 500. Hiyo 500 kupata ilikuwa kazi juu tulikuwa tumepewa tu muda wa siku moja pekee. Nikang'ang'ana nikashindwa mpaka nikashika kuku yangu, nikaiuza bei ya kutupa shilingi 400, tena haikutosha hiyo pesa. Nikatoka hapo nikaenda kwa hazina ya kanisa, nikachukua hapo shilingi 500 nikaongezea kwa hiyo pesa, ndio ikajaza shilingi 2,000 na transport ya kwenda Khwisero tarehe 15 ilikuwa Monday.
Walielekezwa hadi ofisini Khwisero ambapo walijaza fomu na kupeana pesa.
Tarehe 15 asubuhi tukatoka hapa watu wanne pamoja na huyo mzee wa mtaa ambaye ni ali resign saa yeye, si mzee wa mtaa. Tukiwa watano akiwa yeye, tukaelekea Khwisero. Vile tulifika Khwisero tukaitishwa kitambulisho, photocopy ya kitambulisho, photocopy ya birth certificate za watoto, na mwishowe tukapeana 2,000.
Huyo mama yangu amtaka akamwambia, ofisa, watu wenye nilikuwa nakwambia ndio hawa. Tukisikia tu. Sasa sisi tukakuwa tu free, tukajua tuko mahali mzuri, tukajua tuko mahali mzuri. Wakatupea hapo form moja, hapo form moja tukapewa. Wakatuambia twende tufanye photocopy. Na kila mtu alikuwa anafanya yako photocopy. Tukafanya photocopy, tukarudi na hizo forms, wakajaza, tukapea huyo mkubwa.
Baadaye walitozwa shilingi 500 na afisa huyo kutembelea boma zao.
Alituambia tu mapema, mnajua mgeni anakuja na kila mtu atafuteko pesa kiwango fulani ambayo ilikuwa 500. Tukampea hiyo siku.
Achukua hizi birth na photocopy ya ID. Kuna maswala aliniuliza hapo kama nyumba ni room ngapi.
Shilingi 500 ilikuwa ati sasa ndio anaenda kufanya success ya kila kitu. Sasa tungoje tu message kwa simu twende tufungue account. Hiyo message tulingoja kutuita Khwisero tupatie kadi ya kwenda kufungua account, mpaka waleo hatujaona message, hatujaona chochote, na pesa alichukua. Akatauliza tu maswali kiasi kiasi, vile mnakaa kwa boma, nyumba yako iko na room ngapi, hivyo tu, kama ameshika simu. Vile alimalizia Huyo mama mtaa akatuambia tumalizane naye, tukampea kila mtu shilingi 500 500.
Petronila Owamo alipokea simu kutoka kwa afisa huyo kumtaka waende kufungua akaunti, jambo aliloshuku na kutoitikia.
Tutaenda na yeye Luanda tufungue account. Nikauliza huyu mzee wa mtaa, tukienda Luanda sasa mimi na yeye wawili ndio tutaenda Luanda kufungua account? Yaani kwangu nilikuwa ninaona ni kama kuna uzito fulani, kwa nini tuende wawili peke yetu, mimi na yeye kufungua account.
Hali ilikuwa ngumu baada ya wao kupiga simu huku mhusika mkuu akikata mawasiliano.
Mimi nilimuuliza, na sisi tushaingia kwa program, akakata simu.
Ati mambo ya nini hiyo? Mambo ya pesa ya watoto.
Tulitafuta kumhoji Jacinta Utopi, mzee wa mtaa, na tulipofika kwake aliamua kumpigia mhusika mkuu na tukaweza kunasa mawasiliano yao na kamera zetu fiche.
Sasa vile nimekueleza, hawa wamama wanaenda mpaka kujua mtu wenye wamemleta kwa nyumba. Imagine namba yako na nimemwambia unakuja. Unajua kuna hizi mitambo, we kuja tu. Si ukifika hapo si una.
Hadi tukienda hewani, juhudi zetu za kumfikia Bwana Wilfred Masanza ili kukanusha madai hayo zimeambulia patupu baada ya kukataa kuzungumza nasi. Wamama hao wanataka hela zao zirudishwe na kutaka serikali kupitia kwa Wizara ya Huduma za Kijamii kuadhibu afisa huyo.
Ningependa serikali ichukue mkondo, itusaidie. Juu vile ametufanyia sisi hatujui ni wangapi amefanyia hii madhambi.
Angetupea mwelekeo, angepeana tu mwelekeo alafu tujue way forward.
Kutoka eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, mimi ni Brenda Korira.